Ikiwa ni Agosti 11 mwaka 2018, karibu kwenye Daily News Digital magazetini upate nafasi ya kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti yetu ya Daily News, lakini pia gazeti la Kiswahili la HabariLeo. Jina langu ni Bosha Nyanje. Tuanze kwa kutazama maana ya msamiati wa siku ya leo. Na msamiati wa siku ya leo ni neno sahiri. Sahiri hii maana yake ni kesha au tumia usiku mzima bila kupata usingizi wala kulala. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ya mwaka 2018. Na twende moja kwa moja upate nafasi ya kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa kwa magazeti ya HabariLeo pamoja na Daily News. Tukianza na gazeti la Daily News. Habari kubwa kabisa ambayo imepamba gazeti la Daily News ni habari inayosema serikali ya Uingereza imetoa msaada wa bilioni 300.7 ikiwa ni sehemu ya kutambua na kuunga mkono juhudi za Rais John Pombe Magufuli katika kuboresha elimu, mapambano dhidi ya rushwa na uboreshaji wa huduma za afya nchini. Habari nyingine ni Tanzania yawa nchi ya mfano barani Afrika kwa utaratibu mzuri wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Lakini pia Tanzania kujenga karakana kubwa zaidi mjini Dodoma itakayowezesha wanafunzi wa vyuo vikuu kujifunza kwa vitendo juu ya mawazo yao ya kibunifu. Hii ni huko mkoani Dodoma ambapo sasa hivi ni mji mkuu wa nchi ya Tanzania. Twende moja kwa moja kwenye upande wa habari za michezo, gazeti hili la Daily News, na habari kubwa inasema mbio za kusaka tiketi la kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 kuanza kutimua vumbi rasmi leo jijini Dar es Salaam. Wakati jeshi la polisi linawashikilia maafisa wawili wa jeshi hilo baada ya kumpiga vibaya mwandishi wa habari kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Asante Kotoko katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Simba Day. Lakini pia Tanga ya zizima mazishi ya mchekeshaji King Majuto ambaye amezikwa huko mkoani Tanga siku ya hapo jana. Lakini pia mahakama ya Kisutu imetoa siku 7 kwa waendesha mashtaka kumaliza zoezi la kuandika mashtaka mapya ya Aveva na Kaburu. Hizi ni habari za michezo katika kurasa za nyuma ya gazeti lako la Daily News. Sasa kwa upande wa gazeti la HabariLeo, habari kubwa ni Uingereza yampa JPM bilioni 307 kwa ajili ya kuinua watu wa Tanzania. Wafanyakazi TRA kuponzwa na wakopa kodi. Lakini pia kigogo NHC aongoza mbio za kumrithi Maji Marefu. Hii ni kuhusiana na uchaguzi kule Korogwe mkoani Tanga ambako huyu kigogo wa NHC anaongoza katika mbio za kutaka kuchukua nafasi ya aliyekuwa mbunge wa Korogwe. Kutaka kujua mengi kuhusiana na mambo haya, usikose kununua gazeti lako la HabariLeo. Kwenda moja kwa moja kwenye upande wa habari za michezo ambapo Serengeti uwanjani leo kutafuta tiketi ya mataifa ya Afrika chini ya umri wa miaka 17, lakini pia MCT walaani kupigwa kwa mwandishi na maaskari katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia mazishi ya King Majuto ni mazishi anayostahili mfalme. Lakini kocha wa Simba awafikiria Mtibwa. Unataka kujua mengi zaidi kuhusiana na mambo haya yaliyotokea kwenye habari nchini Tanzania? Daily News na HabariLeo ndio magazeti pekee ambayo yanaweza kukupa habari hizi kiundani zaidi. Mimi ni Bosha Nyanji, mpaka wakati mwingine, kwa heri na asubuhi njema.